Tunayo magazeti saba. Gazeti moja lilikuwa limeandika habari za kimichezo, nalo ni gazeti Champion. Tukianza kwa kulitazama hilo, ukurasa wa mbele limeandika First 11 Simba Yanga watauana. Kocha Simba aichambua Yanga, Pluijm naye ajibu mapigo. First 11 Simba imejaza nchi tatu, Yanga nchi nne. Kamusoko Dou waweka watu bench. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, likiwa linaonyesha makocha wa timu hizo mbili, Simba na Yanga, na namna ambavyo watu wamepangwa hapa. Kuna Mwinyi, Mwashiuya, Kamusoko, Ngoma, Tambwe, Makapu, Msuva, Yondani, Twite, Batezi na Cannavaro. Na upande mwingine umeandika Kesi, Mgosi, Ndemla, Juko, Agban, Isihaka, Mkude, Kazimoto, Endo ajibu na Shabalala. Striker Senegal achota milioni 20 Simba Sports Club. Hans Poppe, nimemaliza kazi yangu Simba Sports Club. Na Van Pluijm ataka mabao 60 Yanga. Na Chelsea Manchester za tawala Arsenal ni usajili wafungwa huko Ulaya. Kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Pluijm ataka mabao 60 Yanga. Hans Poppe nimemaliza kazi yangu Simba. Friends uwanjani leo, Faru jeuri yatinga fainali ndondo. TFF angalieni vizuri viingilio mechi ya Stars. Na ukurasa wa tatu umeandika siku 10 kabla ya ligi watauana hawa. Kazimoto Mwalianzi wa Mkera Mzungu Simba, Coutinho acharuka amvaa Pluijm, Mganda wa Coastal atamba kubeba pointi mbele ya Yanga, striker Msenegal achota milioni 20 Simba. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili la Champion umeandika usajili umebuma. Na habari picha inamuonyesha David De Gea kwenda Real Madrid usiku wa kuamkia jana akiwa anaburuza begi lake hapa baada ya kuwasilisha karatasi za usajili kwa muda husika, hivyo dili baada ya kushindwa kuwasilisha karatasi za usajili kwa muda husika, hivyo dili likafa. Yote hayo utakuja kuyapata hapo ukiwa naye Philip Cyprian katika mada ya kimichezo. Angel Di Maria, nilishindwa kufanya kazi na Van Gaal, ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion. Na tukilitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa imeandika Slaa awashukia Lowassa Sumaye ahoji uadilifu wao, Tundu Lissu Gwajima wajibu mapigo. Ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. Na Ukawa yaahidi vita dhidi ya maadui watatu, ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa tano. Magufuli kupunguza bei ya saruji mabati, umeiona pia katika taarifa yetu ya habari ambapo mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi CCM alikuwa akizungumza wakati wa kampeni. Na kuna habari picha ikionyesha makomando watia fora hafla ya kumwaga JK. Ni makomando wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ wakionyesha umahiri wao wa kuvunja tofali katika mwili wa mmoja wao wakati wa hafla ya kumwaga Amiri Jeshi Mkuu Rais Jakaya Kikwete kwenye uwanja wa Uhuru hapo jana. Habari kamili inapatikana ndani katika ukurasa wa sita. Rufaa 198 za madiwani za tua NEC, wizi wa mtandao watikisa sekta ya utalii, bodaboda ajira chungu kwa vijana, na Kaseja ajiweka sawa kisoka Mbeya City. Na tukiingia katika ukurasa wa pili, Dr. Slaa awashukia Lowassa na Sumaye, na habari picha inamuonyesha aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam hapo jana. Walichosema baada ya hotuba ya Dr. Slaa, kuna maoni pia ya baadhi ya wananchi ambayo pia yameambatana na taarifa hii ambayo imechukua ukurasa wa pili na watatu. Ukurasa wa nne umeandika Magufuli kupunguza bei ya saruji na mabati, na habari picha ikimuonyesha mgombea huyo akiwa katika kampeni zake za kutafuta urais. Na ukurasa wa tano umeandika Lowassa ahidi vita ya maadui watatu, na habari picha ikimuonyesha akiwa anahutubia maelfu ya watu ambao walijitokeza katika kampeni zake. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika TFF sasa yavuna mamilioni, Azam Yanga Simba kiulaini, Mkwasa sasa ajiamini, Real yaishukia Manchester United. Na kuna uchambuzi wa ligi kuu bara ambapo Edo Kumwembe anazichambua klabu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu bara msimu huu, akiangalia uimara, udhaifu na nafasi yao katika ligi hiyo. Na leo anaichambua Mbeya City katika ukurasa wa 38 wa gazeti Mwananchi. Tukilitazama gazeti Habari Leo, Slaa aivaa Chadema ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Asema wameshindwa kusimamia uadilifu, adai Lowassa hawezi kujinasua na Richmond. Habari picha inamuonyesha aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu azma yake ya kuachana na siasa na kuwa mwananchi wa kawaida katika mkutano uliofanyika Dar es Salaam hapo jana. Aonya Watanzania wasijejuta, ni habari katika ukurasa wa pili. Magufuli atangaza neema, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nishani ni maofisa 30 wa jeshi wametunukiwa nishani za utumishi uliotukuka. Habari hii inapatikana ukurasa wa tatu ikiwa na habari picha inayomuonyesha Rais Jakaya Kikwete. Walimu, serikali imesema imeshalipa madeni yote Ya walimu nchini. Na Twiga Stars jana ilishindwa kuondoka kwenda Congo Brazzaville. Ni habari katika ukurasa wa 32. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Slaa aivaa Chadema, Magufuli atangaza neema, atahadharisha Watanzania wasije kujuta. Ni habari ambayo imeambatana na ya Slaa aivaa Chadema, washindani wa Makamba Filikunjombe warejeshwa. Kuna habari picha pia katika ukurasa huu wa tatu ikimwonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa akihutubia maelfu ya wananchi wa mji wa Songea mkoani Ruvuma kwenye mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Matarawe mjini humo hapo jana. JK Kabila wateta kwa dakika 25. Kikwete atunuku nishani maofisa 30 wa jeshi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Twiga Stars giza nene, Coastal Union yazama nyumbani, Di Maria amponda Van Gaal, Stars yarejea imeiva, Stars yarejea imeiva atamba Nadir. Na habari picha inamuonyesha Nadir Haroub Cannavaro na picha nyingine hapa ikionyesha timu hiyo ya Twiga Stars. Na tukilitazama gazeti Tanzania Daima, ukurasa wake wa mbele limeandika anatumika, Dr. Slaa aikacha Chadema awashambulia Lowassa Sumaye. Habari picha inamuonyesha Dr. Slaa na kuna habari katuni pia hapa ikionyesha watu ambao ukitazama utaelewa we mwenyewe ni kina nani ama inasema nini. Mmoja anasema yaani natamani ni mbebe. Mwingine anasema asante Dr. Slaa umetupiga tafu. Mwingine anasema huenda tukapumua jamani. Mwingine anasema adi selema silaha selema. Lowassa CCM acheni kelele. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ataka waeleze unakotokea umasikini. Sumaye asema CCM inang'oka kwa amani. Kuna nukuu hapa ikisema mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa akiwasili kwenye uwanja wa shule ya msingi Matarawe Songea mjini mkoani Ruvuma hapo jana. Si nukuu haya, kumbe ni maelezo ya taarifa hii ya Lowassa CCM acheni kelele. Walimu Ilala kuandamana ni habari katika ukurasa wa 8. Upumbavu na ulofa Mkapa amesahau ni swali hili ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 11. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika anatumika ni swali hili. Askofu Gwajima Dr. Slaa anatumika na Lowassa alivyoingia Chadema ni habari pia imeandikwa katika ukurasa huu ikiwa imechukua nafasi ya ukurasa wa pili na watatu na ikiendelea katika sehemu ndogo ya ukurasa huo wa tatu. Ukurasa wa nne umeandika Lowassa CCM acheni kelele. Ukurasa wa tano dunia ahidi viwanda huko Lindi. Lowassa alivyoingia Chadema ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa huu wa tano ikitoka ukurasa wa tatu. Na ukurasa wa mwisho umeandika Twiga Stars ya sota Dar es Salaam, Zuta aishika pabaya Yanga, uhamiaji yaonya mapro VPL. Na